Kaka, mimi kwanza kidume nachojiamini.
Mashaka.
Kaka, mimi Benjamin Mkapa mimi nafungua pale. Haya, lile geti limeshindwa kufunguliwa. Nani anayekaa na funguo za ule uwanja? Meneja wa uwanja. Kwa alowazuia meneja wa uwanja, na meneja wa uwanja alichokisema kiko sahihi. Anakuambia mimi nimeshindwa kufungua geti mtoto Mudi alipokuja kwa sababu hakunipa taarifa. Sijui nielewana sijui. Hakunipa taarifa kama anakuja kufanya mazoezi. Na mimi kaka zangu nyumbani. Kwa hiyo hajazuiliwa na Yanga, amezuiliwa na nani? Na meneja wa uwanja. Ndio hilo msoto. Alafu watoto wa Mudi hawa hawa kuna tarehe 8 ile wameiogopa Yanga. Niulize kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi walivyokuwa mambumbumbu wale watu, kwa sababu angalia sasa hivi wanapofanywa mtego.
Kwa nini?
Tunaanza kwenye mechi ya Mashujaa. Walizuiliwa kuingia kufanya mazoezi, siku ya pili yake ikapeleka timu. Kwenye mechi hizi anazoshiriki mechi za kimataifa, kombe la shirikisho, kombe la Luza. Zanzibar kule kazuiliwa asifanye mazoezi, siku ya pili yake kapeleka timu. Juzi hapa JKT hapa, juzi hapa makamanda amekaa mlangoni, mtoto wa Mudi kazuiliwa kwenda kufanya mazoezi. Tukasema labda siku ya pili yake hatopeleka timu uwanjani, kapeleka timu. Kwa hiyo tarehe 8 kaogopa mziki wa Yanga, maana tulikuwa tunakwenda kumgonga 6 yule. Kaka, mtoto wa Mudi astaki jamani. Wataka astaki watoto wa Mudi. Siku alikuwa na majeruhi wengi, akina nani wale, akina Debora wote walikuwa na mafua wale. Na ndio maana kaogopa tupsi ya Yanga. Wewe unafikiri tunadunda dunda zee 5 6 yeye haogopi? Na ndio maana mtoto wa Mudi kila akichungulia akaona wewe utakwendaje kwenye nyumba ya mtu bila kutoa taarifa? Toa taarifa kwa meneja wa uwanja. Kwa hiyo tuambie bodi ya ligi tarehe 13 kikosi cha Yanga kinasafiri kinakwenda Rwanda. Alafu tarehe 15 tunawasha TV pale. Yanga anazindua uwanja kule Rwanda, alafu bodi ya ligi watakuwa wanacheza na TFF, majukwaa na watoto Mudi anashangilia. Kaka, hamna mechi pale. Unaona zimebaki mechi ngapi? Mechi 3. Ukihesabu na hii ya Namungo. Mechi zilizobaki mpaka sasa hivi niwaambie Watanzania nikiwa kama rais wote Tanzania, mechi zimebaki 3. Ya Namungo leo tarehe 13, tukitoka hapo tunaenda kumkanyaga Masau Bwire kule kombe la FA. Baada hapo vidume vinageuka vinaenda nani kule Mbeya kule. Tunaenda kumgonga ule Nyapala ule Sunani ule nani ule Tanzania Prisons. Tukirudi hapa tunamaliza na Dodoma Jiji, alafu tunawaambia bodi ya ligi tugeni kombe letu baba. Mechi ya tarehe 8 hatuchezi. Yaani mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kwanza mnavyosema dabi mnatushushia hadhi. Dabi inatakiwa uje kwa muda mwafaka na wakati mwafaka, tuna kiputa anayepigwa pigwe na kama sare ni sare. Lakini ukimwona mpaka mtu anakimbia uwanjani, hiyo timu naifananisha na Songea tena, hata Songea mwenyewe analeta timu uwanjani. Mtoto wa Mudi.
Songea. Songea United.
Mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi.
Wako finali wana sia shirikisho.
Finali za nini kaka? Kombe la Luzu. Kwanza mpaka anaingia ingia, angalia michezo yao mpaka anakuja kuingia, anaenda kuingia finali. Tuna ngoja kaka mpiga mtu hapo.
Sikampiga piga mtu sana.
Twende kwenye mechi walioanza dhidi ya nani hapa? Nani ile ya kwanza waliocheza Benjamin Mkapa wakabwagia mvua pale.
Ali Tripoli.
Baba, angalau wabwagia mvua pale, unaambiwa wamewatupia ukinyemba pale, wamewabwagia mvua, goli la offside unaambiwa. Mpaka VAR imeonyesha no goli, lakini wao wameruhusu goli. Twende kwenye mechi waliocheza dhidi ya nani wale waliorudiana Zanzibar kule. Angalia goli la offside mpaka VAR imeonyesha no goli mpaka imezima. Twende kwenye mechi waliotoa sare wamegongwa pale, goli la wale jamani limekataliwa. Kwa hiyo mpaka anakwenda kuingia fainali mtoto Mudi kwenye kombe la Luza. Mungu nisaidie, shetani kana mimi niweze kufika fainali. Kaka, mtoto Mudi ana timu kaka. Sikashafika kwa nani wale? Nani anacheza na nani fainali? Berkane. Kaka pale kwa heri tutaonana. Pale biashara imeshaisha kaka.
Berkane.
Nimekwambia mtoto wa Mudi nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Ndio maana nimekwambia mtoto wa Mudi bora hata angeshiriki ile kombe la Muungano, angalau hata angepata kombe. Lakini kombe la ligi anakosa, FA anakosa, hilo kombe la shirikisho, kombe la Luza analikosa. Mtoto wa Mudi msimu huu anakwenda kuvuna makelele kaka. Mimi nakwenda baba. Sisi ni waandishi wa habari nzuri, kila siku tunaonana kaka. Sasa subiri tumalize msimu. Tumalize msimu tuone nani bingwa. Yaani mechi hatuchezi na ubingwa anatupa. Sio niliona, yaani mechi hatuchezi na ubingwa anatupa.
Kipi kinawapa jeuri mtoto?
Kinachotupa jeuri tunasimamia sheria na kanuni zake. Kanuni iliyotungwa mwaka 1958 bara 38 kifungu nyuma akakiweka. Wanasema kwenye mchezo husika na tarehe tajwa, inatakiwa timu zote zifike uwanjani. Timu ambayo haijafika, sheria ziko wazi. Sheria iliyotungwa mwaka 64 inasema asiyefika uwanjani, huyo aliyofika uwanjani apewe pointi 3 muhimu. Je, mimi sikufika uwanjani pale? Nyinyi waandishi habari mlikuwepo.
Lakini marefari hawakuwepo.
Tunamtaka huyo alomzuia refari huyo asije uwanjani. Tunamtaka sisi kwa sababu sasa hivi marefari hao wamegawanyika pande hizi mbili. Kuna marefari wa watoto wa Modi na kuna marefari wanaosimamia ligi kuu. Nitajie kwenye mechi nne alizocheza viporo vya watoto wa Modi, hizi mechi nne za mwisho hizi. Nitajie mechi gani anapata penalti. Angalia ile mechi ya nani ile ya Mashujaa ile. Dakika 140 wewe ushawahi kuona wapi wewe kama finali rafiki yangu? Dakika 140 kweli jamani. Jamani imevunja historia. Mimi nimetafuta mpaka kwa kina Fernandes kule. Dakika 140 ligi kuu hamna.
Dakika 140 mimi naonaga labda kwenye fainali kwamba wana kitupatupa wapo, wana kitupatupa watoto wa Mudi kwenye ligi kuu.
Lakini walikuwa wanajitupa tupa bwana.
Nimekwambia hivi mpaka sasa hivi kwanza za ndani ambao niwashtue viongozi wa Yanga. Kuna ajenda kubwa ambayo wanataka tuletee wale marefu leo na wachezeshaga watoto wa Mudi, wanataka tugee sisi. Sasa hao tunawaambia tunapiga paka mpaka lufuka tunaruka nao. Nimekwambia hivi mtoto wa Mudi hana timu kaka. Yaani ukiacha wale marefu wa mchongo. Hebu nitajie mechi hizi mbili nne alizocheza mtoto. Nitajie mechi gani hajapata penalti. Angalia mechi ya Mashujaa. Penalti mbili, kadi nyekundu nani Mashujaa ile? Ile ya Mashujaa ile penalti mbili dakika 140. Alafu kitaka kujua watoto wa Mudi cha kubanga cha kubanga, angalia kipata matokeo mazuri. Zinaongezwa dakika 4 tu. Angalia kwa mechi aliyocheza na Isa alikuwa Mashujaa au KMC hao. Ile 45 za kwanza zilivyoishwa, unaambiwa walivyoona sare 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 zikaongezwa 7. Walivyopata goli na dakika za nyongeza zikakatikia hapo hapo. Kipindi cha pili makapata matokeo zimeongezwa 4 tu. Kwa hiyo mtoto wa Mudi wakiacho marefa akiacha kumbeba, hana timu mle kaka.
Mnamwogopa Mpanzu anasema hivyo.
Mpanzu nani kwenye mechi?
Kipi Sawala?
Kwani kwenye mechi 4 hizi Mpanzu hakuwepo? Mbona tulikuwa tunamwona anazulula tu na buku na kaptula ndani mle kaka. Mpanzu nani? Mpanzu kwa taarifa ambayo nakumegea mpaka sasa hivi, Mpanzu alimuogopa mwalimu wako Likangalombo.
Hamjakutana naye lakini.
Hizo nakupaza ndani hizo. Mimi nimekwambia huko alikotoka Kongo huko, ize tupu isa huko. Unaambiwa yule Likangalombo alikuwa mwalimu wa nani? Wa Mpanzu. Na ndio maana ile tarehe 8 Mpanzu alipomwona Likangalombo ipange tena, Likangalombo alianza kukichafua dhidi ya Pamba Jiji kule Mwanza kule. Tena alitoa ile inaitwa Red Cross ile. Mwisho ile inaitwa Red Cross ile. Ile pigwa Red Cross mwanangu napatikana goli pale. Sasa basi yule Mpanzu alipomwona Likangalombo ameanza kukichafua Mwanza, tarehe 8 kila kichungulia naona anaenda kushindana na mwalimu. Ndio. Kwa hiyo alochangia hata mechi kuahirishwa ni Mpanzu. Hizo nakupaza ndani hizo.
Aliyeshangia?
Alochangia kuahirisha ile mechi ya tarehe 8 Mpanzu naye kachangia, sijui tunaelewana sijui. Kamuogopa Likangalomba kaka.
Na Mungu hawa hapa.
Namungo sema toto la Mudi, Namungo.
Na Mungu bwana.
Yaani Namungo na mtoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli, pipa na mfuniko. Mmiliki wa timu ya Namungo ni mwanachama ya kadi namba 4 ya watoto wa Mudi. Sijui unanielewa sijui. Labda nikutajie watoto wa Mudi wako hao wako wawili. Azam FC wafunga madishi na Namungo. Yaani ukimzungumzia Namungo umemtamka mtoto wa Mudi. Kwa hiyo leo hii najua toto la Mudi, ili toto la Mudi Namungo, najua limetumwa na mtoto wa Mudi lije lituzuie ili tusipate ushindi, lakini nasema hivi mpira utakuwa is hard way. Wazungu wanasema njia ngumu, lakini sisi tunakwenda kupita humo humo. Nimekwambia Namungo atajuta kaka.
Wanasemaga kwamba mechi zenu nyie mkichezaga huwa zinakuwa nyepesi, kana kwamba kuna namna mnapitisha mkono wa nyuma.
Sasa ndugu zanguni, mbona swali lako jepesi? Na ndio maana ile tarehe, maana ukitaka kujua watoto wa Mudi tunadundaga sehemu ndogo sana. Na kukumbusha 2023 24 mtoto tulikuwa na wamba wamba kina KMC kule kabla tujahama Chamazi. Na kukumbusha za waandishi wa habari na ili watu wajue. Kabla tujahama uwanja wa Chamazi, kuna watu wamekula kula tano tano nyingi sana kule. Mtoto wa Mudi huyu huyu akasema kwamba Yanga anapiga vibonde. Sio, mnakumbuka hii? Wakasema Yanga anapiga vibonde, Mungu sio Asumani kafika tarehe 5. Baba tukakuta Benjamin Mkapa, njoo wewe ambaye sio mtoto sio kibonde. Kala ngapi kwa Mkapa pale? 5 mpaka tukamfukuza ule kocha naye.
Wanasema zile zilikuwa zina hujuma.
Alafu haya, tunaiacha hiyo. Sasa tarehe hii ya 2024 25 wakati na wadunda dunda wengine 5, 6, 7, hawa watoto wa Mudi wakasema hawa wamezaminiwa na GSM, Mungu sio Asumani. Simefika tarehe 8. Njoo hujazaminiwa na GSM. Mtoto wa Mudi kila kichungulia naona 6 zimesimama mbio. Kwa hiyo mtoto wa Mudi yule muoga kaka. Yaani mtoto wa Mudi, yani yule anafananisha na timu ya Cholada. Sema tofauti ni timu ya Cholada iliyochangamka. Au kwa ligi kuu ambayo ipo hapa kwenye namfananisha na nani wale ambao wanaporomoka daraja wale nani wale? Wale nani wale kutoka Mbeya wale nani wale? Wale nani wale? Wale kutoka Mbeya wale nani? Ken Gold. Yaani mtoto wa Mudi nafananisha na Ken Gold, utofauti ni Ken Gold iliyochangamka kaka. Mimi sina kwambia kaka za ndani hizo.